Somo andika, tarehe za kuzaliwa zinatofautiana. Kwa wengine zinaweza kuwa ni tarehe ya baraka na wengine inaweza ikawa ni tarehe ya mikosi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yako malango mengi, nitataja tu kwa ufupi.
Amina. Ndio.
Malango yako mengi sana.
Amina.
Kuna lango la mbinguni, kuna lango la mzaliwa wa kwanza, kuna lango la kuzimu, kuna lango la mauti, kuna lango la mafanikio ya kifedha, kuna lango la umaskini, kuna lango la magonjwa, kuna lango la kukataliwa, kuna lango la mji, kuna lango la huzuni na kuna lango la furaha.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuna lango la siku ya kuzaliwa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna lango la tarehe ya siku ya kuzaliwa kwa mtu.
Amina.
Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amina.
Kuna lango la siku ya kuzaliwa kwa mtu.
Amina.
Lile ni lango.
Ni lango.
Sema amen. Ni lango ambalo jua, mwezi na dunia vinakuwa vimekutana kwenye mzunguko wake wakati wanazaliwa, vinakuwa vimekamilisha ule mzunguko.
Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ni kweli.
Sema amen. Ule mpangilio wa Mungu ambao aliupanga kwamba ifikapo tarehe fulani mtu huyu atazaliwa, mtu huyu atatokea duniani.
Amen. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Lango la huzuni, kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9.
Ndio. Ndio. Amina. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Maandiko anasema,
Ndio.
naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
na mamaye akamwita jina lake Yabesi,
na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema,
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Amina.
Na kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 4.
Wafilipi 4 mstari wa 4, maandiko anasema,
Ndio.
furahini katika Bwana siku zote,
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
tena nasema furahini. Amina.
Sema amen. Kwa hiyo kuna lango la huzuni na kuna lango la furaha.
Amen. Ndio. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mtu anapozaliwa tayari kuna mlango unafunguliwa na kuna mlango unafungwa.
Ndio. Amina.
Kuna mlango unafungwa na kuna mlango unafunguliwa.
Amina. Amina.
Sema amen. Ndio maana nimesema kwamba kama ungejua ni kitu gani kinachopita kwenye malango ya siku ya kuzaliwa kwako, usingekuwa unaikata keki bila kufanya maombi.
Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amina.
Usingekuwa unakata keki.
Ni kweli.
Siku ya kuzaliwa sio kama party.
Ndio. Ni kweli.
Sema amen. Sio kama party.
Amina. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna watu ambao hawajui vitu vya kiroho, lakini siku ya kuzaliwa ni tofauti na sikukuu zingine.
Amen. Ni kweli. Ndio. Amina.
Sema amen. So ni mlango mkubwa sana huo.
Amina.
Ni mlango mkubwa sana huo.
Ndio.
Kwa kuna vitu vinaweza vikawa vinapita kwenye huo mlango kwa ajili ya kuja kuyaharibu maisha yako, na kuna vitu vinaweza vikawa vinapita kwenye huo mlango wa tarehe ya kuzaliwa kwako kwa ajili ya kuja kuyanemesha maisha yako.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Tumsifu Mungu, haleluya.
Amen.
Kuna lango la tarehe kuzaliwa kwa mtu, na hili ndio nataka leo tulishughulikie.
Ndio. Ndio. Amina.
Lango, sema lango.
Lango. Lango.
Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Kuna lango la tarehe ya kuzaliwa kwa mtu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tafundisha kwa makini sana ili uelewe.
Ni kweli.
Kuna lango la kuzaliwa kwa mtu, lile lango la tarehe ya wewe kuzaliwa.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Lina siri kubwa sana, lina siri kubwa sana, ila ni wachache wanaojua siri, ni wachache sana.
Sana. Sana. Ni kweli. Ni wachache.
Kwa maana leo wengi ikifika siku ya kuzaliwa kwao wanafurahia tu, hawajui kinachoendelea.
Sana. Ni kweli.
Lakini leo nataka tuguse maandiko, tuende sehemu nyingi kidogo kwenye Biblia, uone kwamba kuna watu walikufa wakati wanasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwao.
Ndio. Amina. Amina.
Kuna watu waliuawa.
Amina. Ndio.
Sema amen. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kuna watu waliuawa wakati wengine wanasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwao.
Amina. Ndio. Ni kweli.
Sema haleluya. Jina la Bwana barikiwe.
Haleluya. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ramani ya siku ya kuzaliwa kwako ikirudi kwenye mpangilio wa kimungu, hautarudi nyuma tena.
Ndio. Amina.
Siku ya kuzaliwa kwako ikirudi kwenye mpangilio wa kimungu, hautarudi nyuma tena kwenye kila jambo unalolifanya hapa duniani.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Huwezi kurudi nyuma kama ramani ya siku ya kuzaliwa kwako ikiwa imewekwa kwenye mpangilio wa kimungu.
Amina. Ndio. Amina.
Ila wanaorudi nyuma sana ni wale ambao ramani ya siku ya kuzaliwa kwao imeshaondolewa kwenye mpangilio.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Wangapi wananielewa? Piga Yesu makofi kama mnanielewa. Ongeza makofi kwa Bwana. Au makofi hayatoshi?
Amen.
Naona imeshikiliwa.
Amen. Imeshikiliwa.
Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Imeshikiliwa. Kwa hiyo inapofika wakati wa kuzaliwa kwao, hakuna kinachobadilika kipya kwenye maisha yao.
Amina. Ndio. Oh.
Badala yao kila kitu kinazidi kuwa kibaya.
Amina.
Sema amen. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu ramani ya kuzaliwa kwao imeshaharibiwa na wachawi, imeshaharibiwa na shetani, imeshaharibiwa na waganga, imeshaharibiwa na washirikina.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanaelewa kile nasema? Mwambie jirani yako ramani.
Amen.
Sijui kama mnajua neno linaloitwa ramani.
Ramani.
Wangapi wanajua ramani?